Tusalie kwenye suala la elimu. Wizara ya Elimu inasema kuwa mipango iko katika hatua za mwisho za kuondoa madeni ya mabilioni ya fedha ambazo vyuo vikuu vinadaiwa na mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA. Kwa mujibu wa wizara, suala hilo lilikuwa limejadiliwa kwenye baraza la mawaziri licha ya serikali kuongeza mgao wa bajeti kwenye vyuo vya juu. Haya yanajiri huku wizara ikitangaza kuwa madeni ya jumla ya shilingi bilioni 7 yalikuwa yakichunguzwa kwa lengo la kuyafuta katika miezi michache ijayo. Kwa mujibu wa katibu wa elimu ya juu na utafiti Beatrice Muganda, amesema kuwa vyuo vikuu sasa vimeondoka kwenye changamoto ya kifedha ambayo ilikuwa inatishia utoaji wa huduma. Katibu huyo alikuwa akizungumza katika hoteli ya Lemayan jijini Naivasha wakati wa zoezi la uthibitisho kwa machansela wote na manaibu wao juu ya utekelezaji wa CBC vyuoni.
The university level. So the Commission has already done a lot of work in preparation. So they are sharing the outcomes of what they have done so far with the university leaders.
We as the Commission, what we'd like to see is quality education offered in a university, whether that is at a certificate level, diploma level, master's level, PhD level, it doesn't matter. And I think what we should be concerned about in this country is not where a certain something is offered, but the quality of it.
We are looking for collaborations with other countries, institutions in other countries. We are writing collaborative proposals for research so that we improve on our grants base. And we are thinking a lot of how we can get extra resources.
Na masuala hayo tuangazie masuala ya maendeleo ambapo waziri wa utumishi